Wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Manyara kukagua miradi pamoja na kusikiliza kero za wananchi katika kata ya Mwada, moja ya jambo ambalo liliibuka na kuwafurahisha wananchi wengi wa kata hiyo ni baada ya mwananchi mmoja kushtaki kwa mkuu wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kwamba alipigwa na mwananchi mwenzake na kisha kunyang'anywa shilingi 7,000 pamoja na kiberiti chake ambacho amekuwa akitumia kuvutia sigara. Na hapa nimekusogezea video nzima ya tukio hilo na hatua ambazo zimeweza kuchukuliwa na mkuu wa mkoa Sendiga.
Asante sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa. Mimi kwa majina naitwa Dismas Bongo, natoka kijiji ya Sangaine. Shida yangu tarehe 5 mwezi wa 5 nimekabiwa hapa mbuyu wa Jerumani na jamaa anaitwa Samson ambaye akanyang'anya 7,000 na kibiriti. Nikaona sasa nikaenda kituo cha polisi hapa, nikapewa mgambo, nikasema watu hao walionikamatia alafu waninyang'anya 7,000 na kibiriti ni hawa hapa. Anaitwa Samson, anakaa kijiji cha Ngole. Mimi baada ya kufika kumuona,
Ngoja kwanza, wamekunyang'anya 7,000 pamoja na kibiriti, kibiriti chako cha kuvutia sigara.
ndio
Ah, okay, eh.
huyo bwana Samson nikaenda na mgambo, nikapigwa mbele ya mgambo na huyo Samson na wenzake sasa wamekuwa watano hivi wana mapanga. Mgambo wakashindwa kukamata. Huyo Samson mpaka leo yuko hapa, lakini hajachukuliwa hatua yoyote. Mimi nikaenda tarehe 6 hiyo kwenda polisi, ule mkuu wa kituo akasema sikesikia. Nikaenda nani hospitali nikatibiwa, kurudi mpaka leo huyu mtu hajakamatwa, na wamenikaba na kuna kunyang'anya hela yangu saa 1 ndio
Jioni. Ngoja kwanza, kesi yako hata sio kubwa sana, naweza nikaisolve hapa hapa. Wamekunyang'anya pesa yako, wakakupiga,
wamenipiga mbele ya mgambo, zimepewa mgambo, nikaenda kuwaonyesha mtu ananinyang'anya.
sawa.
Ndio.
Sasa OCD, kwa nini huyu bwana hajapata haki yake na kapigwa? RPC yuko wapi? RPC si niko naye? RPC uagize, RPC kijana wako mmoja hapo aje akae na huyu bwana, mumsikilize shida yake na mjue kwa nini Samsoni kampiga. Hoja sio shilingi 7,000. Inawezekana huyo bwana aliyempiga ni mbabe tu, anapiga piga wenzie. Kwa hiyo kupiga piga wenzio pia ni kosa. Hapa hoja sio kunyang'anywa hela 7,000. Hoja kwa nini akamdunda mwenzie, kamtia kabali kwa sababu gani, au sio? Sasa kesi hizi ukiona sio kubwa sana, ndogo ndogo, lakini inatia kero. Yaani huyu hapa amekereka. Njoo hapo uchukue hela hii hapa. 7,000 usidai tena. Lakini huyo bwana aliyekufanyia vurugu huyo, mkuu wa polisi wa mkoa huu unamjua? Huyo hapa. Yaani leo hapa umefikiwa. Ukisikia mtu kafikiwa, wewe umefikiwa. Umefikiwa na shida yako itatatuliwa. Huyu RPC hapa atashughulikia swala lako na tutamjua huyu askari aliyekuambia ondoka kwamba sio kesi. Hakuna sio kesi, kila kesi ni kesi. Kila Mtanzania ana haki ya kusikilizwa. Umesikia? Haya, shika. Ehe, weka mfukoni. Hapo utapata kibiriti na change utabakiza.
Asante mkuu wa mkoa wa Manyara kwa sababu sitatua shida yangu.
Asante sana.